Okay, ndugu ya tazamaji, kwa majina naitwa Slay Queen, nakaa U1, klasi ya 11, ploti ya 7. Yaani nataka nipige story kidogo na nyie, mnisikilize kwa makini. Mi yani mkisikia kwa mashabiki wa Follow, mi ni shabiki namba 1. Yaani hakuna mwingine kabisa, mi ndo namba 1. Follow mi napenda sana, lakini sio kimapenzi. Follow mi napenda, mi ni shabiki sana wa Follow. Na natakia tu Follow azidi kupambana na kazi kama hiyo ya kuimba. Asisikilize maneno ya watu, aendelee tu na kuimba. Yaani nasitaki kusikia maneno ya huyo nani anajiita Beberu, asitaki kusikia maneno yake. Aachane naye kwa sababu mtu kama Nyago sio kuja kulinganishwa na mtu kama Follow, kwa sababu Follow ni mtu wa VIP. Yaani Follow hasitaki kusikia maneno ya Nyago na sitaki kuyasikiliza hata kidogo. Follow nampenda sana na natakia kazi yake iwe nzuri sana siku zote, asishinde jamani, sababu Follow nampenda sana. Mimi ni mshabiki wake namba 1. Follow nampenda na asisikilize maneno, yani kwa wasanii wote wa mkambini wa kempo hakuna zaidi yake. Yeye ndiye namba 1, lakini wengine wote wanataka wapambane, lakini hakuna. Yaani wanajaibisha tu, Follow aishagonga. Yaani wataimba mbogana ambao Follow hajaimba, wajiachie. Tunashauri wasanii wote ambao wanaimba humu kempu waache, wamwachie tu Follow kwa sababu Follow ashamaliza kila kitu. Ndugu watazamaji, sina mengi ya kuongea, ni hayo tu. Asanteni.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa BienveTV, kwa mara nyingine tena tukikutana na wadada zetu wazuri tena warembo ambao kwa namna moja au namna nyingine ni mashabiki wa Follow Bugatti Kapulu Matete, na tutakwenda kupiga nao story, watatuambia moja mbili tatu kulingana nao. Lakini kabla tujaanza kupiga nao story, labda watakwenda kuwauliza kwa majina nao watakwenda kujitambulisha. Lakini kabla hawajajitambulisha, ngoja nikwambie uko nami Francis Monga Kimanga Jumanne, aliyopo nyuma ya kamera ni Genius. Dada, mambo vipi?
Safi.
Sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Janet.
Dada amesema anaitwa Janet. Dada, mambo vipi?
Poa.
Wapenzi watazamaji wangetamani kujua jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Slay Queen.
Dada, mambo? Ni heri?
Ne.
Unaitwa nani?
Rehema.
Unaitwa Rema. Ya dada, naona mmenona na mmekuja kwenye sherehe. Lakini pia kabla sijawapa muda kwenda kwenye sherehe, labda kuna swali ambalo ningetamani kuwaulizeni kulingana na sherehe ambayo mnakwenda kusherekea. Na kama mlivyotanguliza kuniambia kwamba ninyi ni mashabiki wa Follow Bugatti Kapulu Matete, sijui msanii wenu Follow Bugatti Kapulu Matete katika mazingira yetu hapa Nyarugusu mnaweza mkamlinganisha na msanii nani?
Kiukweli hakuna kabisa.
Dada yeye tu. Dada nawe pia?
Mi naona ni yeye tu.
Na wewe pia?
Yaani naona kuna zaidi yake hata.
Kwa mnaposema kwamba ni yeye tu, wasanii wengine unawachukuliaje? Kama Nyago alianza mziki mbele yake unamchukuliaje?
Na mimi naona Nyago ni salaki yako. Kwa hiyo Nyago hapa sikulinganishwa na mtu kama Follow. Follow ni mtu ambaye yuko juu sana.
Aha, sawa, utofauti wa Follow na Nyago kwako ukoje?
Yaani rudilia kwanza kidogo.
Utofauti unaoona mpaka useme kwamba Nyago ni nani?
Yaani Nyago ni salaki yako, ni mtu ambaye hajajielewa.
Mpaka uje useme kwamba Nyago hajajielewa na wakati mwingine Follow anajielewa. Huo utofauti uliobaini hapo ukoje au ni utofauti gani?
Yaani kiukweli Follow yani anajua kuimba, anajua kucheza, anajua yani kutapa ndoa haswa. Yaani salaki yako tu, Nyago hawezi.
Dada nawe pia unachukuliaje swala hilo?
Mi naona tu Polo ndo anaweza.
Kwako unaona Follow ndo anaweza, lakini pia tunapenda kwa dada yetu kule aliyopo kimya, nawe pia unachukuliaje utofauti wa Nyago pamoja na Follow unachukuliaje? Maana pia nilipouliza swali mlisema hakuna msanii anayelinganishwa na Follow, lakini pia mkakwenda kumzungumzia Nyago ni Salakyaku. Lakini kwenye swala hilo wewe kama wewe unaleta utofauti uliopo kati ya Nyago na Follow.
Yaani kati ya Nyago na Follow, yani Nyago hawezi ingia kwa Follow. Jua Nyago ni mtu ambapo hajielewi. Yaani sijui kama hata niseme aje, ni mtu ambapo hajielewi. Tuna Follow ni mtu ambapo anajielewa, afu ni mtu ambapo anapenda tabasamu na watu. Lakini Nyago, yaani akiona watu sura ya mbuzi kabisa.
Kwa hiyo anapoona watu yanakuwepo na jeuri fulani vile, na hapo ndo mnakuja kuona kwamba kwa Nyago yupo down mbele ya Follow. Lakini pia na swali ya kuuliza, pengine mnaweza mkawepo mashabiki, lakini ndani ya ushabiki kuna jambo fulani, labda mngenifafanulia jambo ambalo limevichama hapo baina yenu ninyi na Follow.
Kiukweli hakuna kitu, ni ushabiki tu.
Ni ushabiki. Dada nawe pia?
Ushabiki tu.
Nawe pia utadai ni ushabiki au kuna kitu kingine kilichofichama?
Ni shabiki.
Lakini mnaposema kwamba ni ushabiki hapo mmeniacha njia panda.
Maana kwenye sherehe iliyopita majuzi juzi tena niliwaona ninyi pamoja na Follow. Sasa kuna swali ambapo mimi nazidi kujiuliza, kwa nini kila wakati ninyi mnaambatana na Follow na mashabiki wengine wa Follow hawaambatani na Follow?
Yaani kiupande wangu nikilala bila kumuona Follow, yani sipati amani. Yaani nikilala lazima nimuone Follow. Yaani nikilala bila kumuona Follow sipati amani.
Kwa dada nawe pia utasemaje au Follow ni shemeji?
Ah, sio shemeji, ni ushabiki.
Kwa dada nawe pia utataka kwamba ni ushabiki?
Shabiki tu, yani nampenda sana Follow kimuziki. Shabiki tu.
Lakini pia kuna pointi ambayo umekwenda kuzungumzia ya kwamba huwezi ukalala bila kumuona Follow. Lakini hilo swala kwako wewe limekaaje?
Yaani kiukweli mi Follow, mi ni shabiki wa Follow. Na yani nikisikia wimbo wake najisikia ni amani sana, furaha sana. Yaani natamani hata nisile ugali, lakini wimbo wa Follow niusikie na nimuone.
Kwa dada yangu nafurahisha, lakini pia bado na maswali zidi yako, maana bado unazidi kutuacha njia panda. Hata pia watazamaji wa BienveTV watakapokuwa wanatazama bado watakuwa hapo njia panda. Ni bora usile ugali lakini ukasikie nyimbo ya Follow. Kwa nini?
Yaani napenda sana wimbo wa Follow.
Lakini tukiachana na hayo, nina swali ambayo nitakwenda kuuliza. Wewe na Follow mpaka mje mjuane ilikuwaje, au mpaka uje umshabikie ilikuwaje na ilianza vipi?
Yaani mimi kiukweli nilitafuta, yaani nilikuwa natafuta sana niongee na Follow. Nikatafuta Facebook, nikamwomba rafiki, yani akakuja kunikubalia kama baada ya wiki 2 hivi. Tukaanza kuchati naye, baada ya mimi kuchati naye nikamwomba namba, akanipa namba ya rafiki yake huko nani huko Sweden. Akanipa ile namba, yani tukawa tunaongea lakini sio sana. Baada ya hapo tukaacha kwanza. Nikamwomba tena namba yake, akanipa sasa namba yake sasa yeye ya WhatsApp. Tukaanza kuongea naye WhatsApp. Haikutosha. Nikaona nasumbua sana na bando. Ndio nikamwomba sasa namba yake ya kawaida. Yaani nikakuwa najitahidi hata niibe jelo, ninunue ndani vocha nimpigie Follow. Na tukaanza tu hivyo.
Lakini pia kabla ya kutafuta namba yake na kutafuta mawasiliano naye kwenye Facebook, WhatsApp na kadhalika, kuna kitu ambacho utakuwepo tu umesikia ndio maana ikasababisha uje umtafute. Kile kitu ambacho kilikushtumu moyoni kwamba umtafute ni kitu gani?
Mimi nikipenda mtu lazima nitafute. Follow nilimpenda, yani kama nilivyokuambia napenda sana nyimbo zake, nampenda. Yani nikimwona nampenda, lakini sio kimapenzi. Nampenda tu kiushabiki, yani sijui kama nikwambie nini. Kifupi tu nampenda Follow sana, lakini sio kimapenzi.
Lakini pia unaweza kukumbuka mara ya kwanza wewe kusikia mziki wake mpaka uje kumpenda. Maana naamini ni kupitia miziki yake ndio imesababisha umpende na uje mtafute. Na katika miziki yake ni mziki wake upi ambao waga unafanya ukisikia unajihisi amani kabisa?
Yaani ni kama yote. Lakini zaidi sana ile ambayo anaimba Bolongo Bwana. Yaani ile kabisa inanifika, yani sijui sasa nisemeje.
Lakini pia tukiachana na ninyi, labda pia wadada zangu nao watakuwepo. Sijui wewe kama wewe mziki gani wa Follow ambao waga unakugusa sana moyoni?
Hii yake nimefungua ukurasa, leo nimefungua kitabu, yani mtoto ya Mombasa, nimekupata we mwana.
Aha, kwa hiyo mziki waga unakugusa lakini pia kwa nini ukuguse mpaka upende wimbo huo?
Mimi najisikiaga tu yani umenigusa hadi naona huu muziki yani ni mzuri.
Lakini pia tukienda kwa dada wetu, dada nawe pia ni mziki gani wa Follow ambao waga unakugusa na unasema kweli hapa ninaposikia mziki huu kama dada alivyosema hata chakula asili?
Yani Bolongo Bwana huwa naipenda sana, naona inanigusa sana. Jua ni vitu ambapo na mimi nilipitia hapo, juu kuachwa na baba nini, yani naona unanigusa sana huo muziki.
Kwa hiyo tofauti na hivyo hakuna mziki mwingine ambao unakugusa.
Yani muziki yake yote inanigusa yote. Yani hata imbe mavi napenda.
Lakini pia na wewe umekutana vipi na Follow?
Nimekuta nani Follow shemeji yangu, nimekutana na Follow kuhusiana na umoya kaka ambapo alikuwa anifuata hivi, Power Shooter. Ndo ambapo alituma mie na Follow tukutane na tujuane.
Lakini pia dada na wewe wenzako wamezungumzia namna gani walivyokutana na Follow, lakini pia kwako wewe umekutana na Follow namna gani?
Mi nilikuwa siku moja natoka shuleni nikakuta ule Young Fisi upo pale uwanjani, nikamuuliza Follow uko wapi? Akasema eti Follow anaumwa. Nikapita mi kwa nyumbani, dada yangu akampigia simu akasema eti uko wapi Follow? Akamwambia mi nipo nyumbani, ila nataka nipande beskeli niwafate wakina Young Fisi huko uwanjani walipo. Sio kusikia hivyo, na mimi nikaenda huko hivyo, ndo nianzaga kujuana na Follow.
Kwa mazoea yakaanza, lakini tofauti na kujuana naye ndani mwako hamna kitu chochote baina ya wewe na Follow.
Hamna.
Shukrani sana kwa muda wenu ambao tumekwenda kupiga story moja mbili tatu kulingana na Follow. Kwa mimi niwatakie, lakini kabla ya kuwatakia kila laheri, kuna neno moja ambalo labda mnaweza mkamtakia Follow katika maisha yake ya sanaa ya muziki.
Yani mimi na yani kiukweli nataka tu nimwambie Follow hapo alipo, yani azidi. Yani asisikie maneno ya Nyago, kwa sababu Nyago yeye ni mjinga. Kwanza Nyago nikiangalia ni kama hajasoma yule. Yani asaki kumuingilia sana Follow kwa sababu Follow ni mtu ambaye anajua kila kitu. Yani Follow kama unanisikia, endelea baba. Yani usichoke.
Pia nawe dada, una neno gani ya kumtakia Follow katika maisha yake ya muziki?
Mimi natakia tu aendelee na muziki. Asichoke. Asifuatane na maneno ya Nyago. Najua Nyago anataka sana bifu, ila yeye Follow atakagi vitu kama hivyo. Mimi natakia tu kila la heri kwa muziki wake.
Na pia tumalizie kwa dada, nawe pia una maneno gani ya kumtakia kaka yetu Follow Bugatti Kapulu Matete katika maisha yake ya muziki?
Yani mie sipendi hata, yani sipendi Follow aishie muziki yake hapa, yani aendeleze tu muziki yake. Jua maneno ya watu ni, yani watu wanaongea sana tu. Yani asijalishi maneno ya watu, aendeleze muziki yake huko.
Mpenzi mtazamaji wa BMTV, kumbuka ulikopo nami Francis Kimanga Jumanne, aliyopo nyuma ya kamera ni Genius. Ngoja nikutakia kila laheri katika kipindi chetu cha leo. Asante.
Bienvetv.